Naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere.
Kwa majina anaitwa Neema Elieneza, ni afisa ustawi wa jamii, nipo hapa halmashauri ya wilaya ya Uvinza. Kitengo cha ustawi wa jamii ni kitengo ambacho kipo chini ya idara ya afya na kinatoa huduma mbalimbali kwa wananchi. Tuna afisa ustawi wa jamii kiongozi na maafisa wengine wanne, watatu wapo ngazi ya halmashauri ambao wanasimamia huduma katika maeneo hayo matatu niliyoyataja hapo, lakini afisa mmoja yupo ngazi ya hospitali ya wilaya, na anapokuwa kule katika hospitali ya wilaya huwa anafanya majukumu mbalimbali, lakini miongoni mwa majukumu alionayo ni pamoja na kusimamia misamaha ya matibabu kwa makundi maalum wakiwemo wazee, watoto ambao wapo katika mazingira hatarishi, lakini watoto chini ya umri wa miaka 5, wajawazito, watu wenye magonjwa sugu, lakini pamoja na kutoa misamaha ya dharura kwa wafungwa, watu waliopata ajali, lakini hata wale ambao wanajikuta wamefanyiwa ukatili wa kijinsia. Lakini pia afisa ustawi wa jamii katika level ya hospitali ana jukumu la kusimamia utoaji wa huduma bora kwa wateja wote wanaofika hospitali, wakiwemo wale ambao wamefanyiwa ukatili wa kijinsia, lakini pia kuhakikisha kwamba wale wateja wote ambao wamefanyiwa ukatili wa kijinsia au ukatili dhidi ya watoto wanapewa rufaa kwenda kwenye maeneo mengine ya huduma. Kama tunavyojua ya kwamba hospitali inatoa huduma, lakini sio huduma zote ambazo muhanga au manusura ukatili wa kijinsia anaweza akazipata kule. Kuna wakati wanahitaji rufaa labda kwenda kwa afisa ustawi wa jamii, kwenda polisi au msaada wa kisheria. Kwa hiyo pia ana jukumu la kuhakikisha kwamba anasimamia rufaa kwa wale wateja au wote wa ukatili wa kijinsia ambao wamepata huduma katika hospitali pamoja na vituo vya kutolea huduma katika halmashauri yetu. Lakini pia ana jukumu la kuwaunganisha wagonjwa, hasa wale ambao wanaletwa hospitali wakiwa hawajitambui au wakiwa ndugu zao hawajulikani, kuhakikisha kwamba anawaunganisha na familia zao kwa kuhakikisha kwamba anafanya mahojiano ya kina, lakini pia kusaidia kutafuta familia za wahusika ili wanapopata nafuu au wanapopona kabisa wagonjwa hao waweze kuunganishwa na familia zao. Nizungumzie kidogo upande wa majukumu ya maafisa ustawi wa jamii kwenye mamlaka ya serikali za mitaa. Maafisa ustawi wa jamii katika mamlaka ya serikali za mitaa wana majukumu mbalimbali, lakini wanafanya kazi katika maeneo makubwa matatu. Eneo la kwanza ni eneo la huduma kwa familia, malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto. Lakini eneo la pili ni huduma kwa wazee pamoja na watu wenye ulemavu, na eneo la tatu ni eneo la marekebisho ya tabia pamoja na haki za mtoto kisheria. Kwa upande wa halmashauri ya wilaya ya Uvinza, maafisa ustawi wa jamii tupo watano. Natolewa na kitengo cha afisa ustawi wa jamii zinalenga kuwasaidia watu wenye makundi maalum ili waweze kushiriki kikamilifu katika shughuli za maendeleo. Na watu waliolengwa katika makundi haya ni pamoja na wazee, watu wenye ulemavu, watoto waliopo katika mazingira hatarishi, watoto waliokinzana na sheria, lakini pia na makundi mengine ambayo yanaweza yakaingia katika hatari, kwa mfano familia zenye migogoro, wakimbizi, pamoja na watoto wanaofanyiwa ukatili. Katika utekelezaji wa majukumu yetu sisi kama maafisa ustawi wa jamii tunatekeleza majukumu kwa kuzingatia sheria, kanuni, taratibu na miongozo ambayo imetolewa na serikali. Kwa hiyo tuna sheria ya ndoa namba 5 ya mwaka 1971, tuna sheria ya mtoto ya mwaka 2009 ambayo imefanyiwa marekebisho mwaka 2019, Tuna sheria ya watu wenye ulemavu, tuna sera ya wazee, lakini pia sheria hii ya mtoto imeambatana na kanuni zake nyingi ambazo tunazitumia. Katika kutekeleza majukumu yetu hapa Uvinza tumekuwa tukishirikiana na wadau mbalimbali kwa maana ya taasisi za kiserikali pamoja na mashirika yale ambayo yasiyo ya kiserikali. Tuna IRC, tuna HelpAge ambao wanadili na wazee pamoja na watu wenye ulemavu, lakini pia tuna wadau wengine ambao ni UNICEF, na hawa tumekuwa tukishirikiana nao kwa sehemu kubwa. Na kupitia wadau wa UNICEF pia ziko program mbalimbali ambazo sisi kama halmashauri tumezianzisha, lengo likiwa ni kuimarisha swala la ulinzi na usalama kwa wanawake na watoto. Na katika kuhakikisha ulinzi na usalama wa mwanamke na mtoto, halmashauri imeanzisha program nyingi ambazo zinasaidia kutekeleza mpango kazi wa taifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto wa mwaka 2017-18. Miongoni mwa programu ambazo tumezianzisha kama halmashauri ya wilaya ya Uvinza kwa kushirikiana na wenzetu wa UNICEF ni pamoja na kamati za ulinzi wa mwanamke na mtoto kuanzia kwenye ngazi ya wilaya, ngazi ya kata pamoja na ngazi za vijiji. Kwa hiyo tuna jumla ya kamati 78 za ulinzi wa mwanamke na mtoto. Katika kamati hizo, kamati moja ipo ngazi ya wilaya, kamati 16 zipo ngazi za kata na kamati 61 zipo kwenye ngazi za vijiji. Lakini pia tumefanikiwa kuanzisha na kuendeleza programu ya familia za kuaminika, ambapo hizi ni familia ambazo zinatusaidia hasa kuwatunza watoto ambao wanakuwa wako katika mazingira hatarishi au wamekumbana na ukatili. Wanatusaidia kuwahifadhi kwa muda wakati tunafanya mchakato wa kutafuta familia zao ili tuweze kuwaunganisha na familia. Lakini program nyingine ambayo tumeianzisha kwa ufadhili wa UNICEF ni programu ya GAL au inaitwa Guardian Ad Litem Scheme. Programu hii tunasema ni programu ya uwakilishi wa watoto mahakamani, kwamba tumekuwa na watoto wengi ambao wamekinzana na sheria au kwa namna moja au nyingine wanaweza wakajikuta wapo mahakamani, na mara nyingi wanapokuwa kule huwa wanakosa usimamizi. Kwa hiyo programu hii ilianzishwa ili tuweze kuwapata wazazi ambao wataenda kuwasaidia watoto hawa wakati wanapokuwa kule mahakamani ili wasikose uwakilishi wakati kesi zao zinaendeshwa na kusikilizwa. Lakini pia tuna program nyingine tunasema CRP au programu ya marekebisho ya tabia. Hii program ipo special kwa ajili ya watoto waliokinzana na sheria pamoja na wale ambao wapo kwenye hatari ya kukinzana na sheria. Programu hii imelenga kumrekebisha mtoto kwa sababu tunaamini ya kwamba watoto wanafanya makosa, lakini yale makosa ambayo wanayafanya zipo sababu au vipo vichocheo ambavyo vinasababisha yale watoto wafanye makosa kulingana na malezi, makuzi, lakini na mazingira ambao watoto wale wamekulia. Kwa hiyo katika programu hii watoto wanaposhtakiwa mahakamani, jamii tunajua kwamba inawachukulia kwamba ni watoto ambao wamefanya makosa, ni watoto wasiofaa na ni watoto ambao hawawezi wakawa na mchango mzuri kwenye jamii. Lakini kupitia programu hii tunakaa na hao watoto, tunawasaidia ili waweze kurekebishika kitabia, lakini pia kuwasaidia na wazazi wao pia kuwaelekeza mbinu bora za malezi na namna ambavyo wanaweza wakawasaidia watoto ili wasije wakaingia katika hii hatari au wimbi la kukinzana na sheria, lakini pia wale ambao wameshakinzana na sheria pia kuweza kuwasaidia ili wasirudie makosa na zile tabia ambazo ziliwafanya waingie katika makosa waweze kuziacha. Katika programu hii pia, pamoja na kwamba watahudhuria kwa maafisa ustawi wa jamii, kuna madarasa mbalimbali ambapo kuna elimu zinatolewa ikiwepo stadi za maisha, dhana ya ukatili, namna ya kujilinda, namna ya kuishi na jamii, lakini pia huwa tunawapeleka kwenye vituo ambavyo viko mtaani, vituo ambavyo wanaweza wakapata ujuzi kwa wale watoto ambao sio wanafunzi. Huwa tunawapeleka kwenye vituo. Kwa mfano, kuna watoto ambao wanajifunza ufundi cherehani katika halmashauri yetu kwa kipindi hiki cha Januari mpaka Juni Mwaka huu 2024 tumekuwa na watoto watatu wa kike ambao wanajifunza ufundi cherehani na ni kwa ufadhili wa wenzetu wa UNICEF, lakini pia tumekuwa na watoto watatu ambao wanajifunza ufundi garage, miongoni mwao mmoja anajifunza ufundi wa magari na watoto wawili wanajifunza ufundi pikipiki. Lakini pia tuna mtoto mwingine ambaye alikinzana na sheria, yeye hayupo kwenye vikundi vya mafunzo, lakini alijikita zaidi kwenye kilimo. Kwa hiyo ana shamba la eka 1 na analima maharage na maendeleo yake ni mazuri. Kwa msimu uliopita alivuna vizuri, lakini pia tutaendelea kumfuatilia na kumsimamia kwa kushirikiana na maafisa kilimo ili kwa msimu ujao aweze kujiandaa na kulima zaidi. Maanake mwisho wa siku tunachotamani kukiona sisi kama maafisa ni yani hao watoto wawe busy, lakini watoke na kitu ambacho kitawasaidia kwenye maisha yao ya sasa hivi na hata ya baadaye.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa kote ulimwenguni, watu wote watambua Tanzania yetu.
Nani?
Kaya ambako akanyakomaa komaa. Basi.